Watu wengi hawana imani na uhusiano mpya wa Vera Sidika pamoja na daktari na msanii wa hapa nchini Tanzania Jimmy Chansa. Wanadhani ni zile tu show off za Vera Sidika ambazo zimekuwepo tangu alipokuwa na Otile Brown, baadaye akaja kuwa na jamaa ule Msenegal, na sasa hivi yuko na Jimmy Chansa. Na ukifuatilia peji zao za Instagram utaona jinsi ambavyo wanaonesha mapenzi yao yalivyo moto na mpaka wanajiita Bonnie and Clyde. Sasa wengi wanasema huu uhusiano hauna muda mrefu, utavunjika hivi karibuni, hautadumu. Sasa hiki ni kitu ambacho Vera Sidika amekikanusha kwa kuandika katika Insta story akisema, the same people claiming they are waiting for breakup drama are the same who said they are waiting for breakup drama with Senegalese guy, but they never saw it. Kwamba watu wale wale ambao wanasubiria drama ya kuachana kama ile ambayo ilitokea kwa Otile Brown, ambapo alimuumbua kwa vitu vingi, akuwa anamridhisha kimapenzi, omba omba na vitu kama hivyo, kwamba ndio hawa waliokuwa wanasubiri drama hiyo ya kuachana itokee kwa huyu Msenegal, kitu ambacho hakikutokea. Yani hatukuona Vera Sidika akimuumbua huyo jamaa wa Senegal baada ya kuwa ameachana. Just cause it happened before doesn't mean it is a pattern, kwamba kwa sababu ilitokea huko nyuma, kwa maana na Otile Brown, haina maana kwamba ndio tabia. There are reasons to why things happened that way during that time. Kuna sababu kwa nini mambo haya yalitokea kipindi hicho, and none of you all will ever understand. Hakuna ambaye atafahamu haya. So keep waiting for breakup drama that will never come. Kwa hiyo endeleeni kusubiri kwa drama hiyo ya kuachana ambayo haitotokea kamwe. Na akaongeza, I am happy and at peace where I'm at and none of your negativity can change that. Kwamba nipo na furaha na amani hapa nilipo, na hayo mambo yenu mabaya mnaongea hayatabadilisha. Haven't been this genuinely happy in such a long time. Sijawahi kuwa na furaha hivi ya asili kabisa kwa muda mrefu sana. Blessed to have him in my life. Love you baby. Kwamba nina baraka ya kuwa naye katika maisha yangu na kupenda sana baby. Sasa unaona jinsi ambavyo Jimmy Chansa amebadilisha maisha ya Vera Sidika, kwamba hakuwa na furaha hii ambayo ni natural. Unajua zile kuna furaha kulazimisha, halafu kuna furaha ambayo inatoka moyoni kabisa. Kwa hiyo anahisi kwamba ama anaona hii furaha alionayo imeletwa na Jimmy Chansa. So kazi kwake Jimmy kuwakilisha vizuri sana Tanzania kwa mrembo huyu Vera Sidika. Wewe una mtazamo gani? Unahisi watadumu hawa ama ndio?